Welcome to Africa's number one reality show. This is, of course, Hello Mr. Right Season. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Frank. Of course, asanteni sana to each and every single person who keeps on tuning on the show, whether it's on YouTube, whether it's on our StarTimes on app, whether it's on our decoder on Rembo TV. Asanteni sana, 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 sana. This is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, it's been such an amazing mid of the season. Things are just turning out in a weird way. Mtu anaingia kuna mataa yote, akitoka kwa peke yake, wengine ni wafupi, wengine wanataka watu wako dark, dark, dark of the dark of the blue. Women don't know what they want. I think that is what I'm concluding at. Sadiq, kabla watu waingie, hebu tusengenyane. Ni nini happen hapa?
Hata mi sielewi kunaendaje.
Confusion.
Though pia kuna maboi pia wanachoma.
Kama nani? Bro, tumeleta mpaka msee mwenye ako reformed, literally. Ako na tabia mzuri, alikuwa ndani akatoka, bado amekataa.
Mi nilikuwa naona ni kama hawako sure amereform, walikuwa wanaona bado ni gangster.
Ah, unaweza kwa pia labda hao ndio magangster wenyewe. Ladies and gentlemen, are you ready for the show? No, are you ready for the show? All right, let me invite Michael Driver, Michael, also the beautiful influencer, of course, the content creator, a mom and a wife. Ladies and gentlemen, the amazing lady, Risper Faith, wapi kelele? Whoa, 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 ba, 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 ba. Come over here, come over. Come on. How are you feeling?
I feel great, baby.
You okay? I love the shoes, God damn it.
Thank you. They call Dio.
Hey, is that called?
Jadio.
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 Ni kama wale wa Don Julio.
Jadio.
Jose Cuervo. All right. Ladies, how are you feeling?
Feel great.
You excited?
I'm happy to be here. I'm excited, guys.
Kabisa?
Kabisa.
Who was your favorite Mr. Right in last week's episode?
Favorite according vile mimi napenda ama
Nani uliona ni kama alikuwa na vibe?
ule wa makuku, ule mrefu. Namkumbuka?
Check, you had to.
Sasa si anauza kuku, sasa nini nyingine?
Yani lazima kuna msee wa makuku. Haikuwa msee mwingine. Ah, sawa basi tumekubali.
Chakula kuku.
Ah, nyamaza na sura ya kuku. Jana lunch. All right, ladies and gentlemen, I think it's time now for us to invite Mom. Rispa, do it for us.
Mama di mama. The one and only.
Ladies and gentlemen.
Beautiful. Get him going.
Ba, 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 ba.
Red Hood. Leo mama ametangulia. Na cheki.
Your skirt, the sooner it started.
Ni kama allowance imeongezeka huko nyumbani.
Ni kama
Mzee mwanza kukuongezea.
You see, huwa mnafikiria tukifika age fulani, saa zile tunapata daughter in law, we are supposed to look shabby. A married woman can never afford to look shabby at any age in her life.
Given time. Exactly.
Every time.
Because number one, she has her money.
Amen.
Okay.
And number two, she has the husband's money.
Okay.
She's living on double income. I can't afford to look shabby.
Okay. Wow.
Say no more.
Alafu, compare ni kubwa.
Sana.
Eh? Manake at 50, you're competing with 40, 30, imagine sometimes up to
30, 20.
20.
20.
Ah, mna mashida, mna kala mashida sana.
How embarrassing, how embarrassing. Exactly,
Nawaambiaga.
Tunateseka ofu, tunateseka sana.
exactly.
Mna shauri yenu.
So you don't have to look your age and you don't have to tell everybody you're poor.
You only think your age, but you don't have to look your age if you're
Exactly,
Exactly.
older.
exactly.
You look beautiful.
Thank you, ma'am. All right.
Thank you.
Welcome, welcome to the show.
So I'm looking forward to Sadiq being not taken away this time.
Nakwambia raundi atatolewa hizo mandevu wajue kama ni fake kama ni original. Wajue vile walimkaribia sasa. Let's appreciate Mom Gertrude Mungai, ladies and gentlemen. And now, without wasting too much time, our beautiful people.
Unajua mama anapatia wasichana run for their money.
Nakwambia hawa wasichana bado hazifikia mamsi niliwaambia.
Hawezi.
Hapa tu hata mwingine achiu huko Tiffany anachiu card. Sijui mwingine hapa na macho sijui Regina. Hamwezi bado.
Seriously?
Slide, slide, zilikuwa zenyu.
I was much calmer then. Saa hizi ndo natakikana kuwaka moto.
Oh. What happened?
Moto ilizima.
I was calmer.
Ndio iliwaka.
Eh? Inawaka with age.
Oh. Oh, by the way, hujui ukifika 50, ukishafika hiyo menopause, usiku kuna joto mingi.
It's a reverse right now.
Haujui?
Wewe umefika huko.
Unajua mama wa 50? Ah, si mimi nimekaa nao. Najionanga. Najionanga.
I think you're very idle.
Usiku wanachemsha sana.
This girl is idle. Na mama wa menopause saa 9 za usiku.
So ladies and gentlemen, let's welcome our ladies.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? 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 They walking in, they be two by two. Na wamefurahi yani roho juu. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah.
Fika mwisho.
Nakwambia napenda hii kazi, napenda.
Wametuletea salamu alaikum.
Nakwambia walaikum salam wa salamu alaikum.
Karibu sana. Usimsalimie kwa mkono, afai.
Karibia kwenye microphone.
Usimsalimie kwa mkono huyu. Mimi peke yangu ndo niko allowed.
Najua kwani unafia sijui.
Na usisonge songe hapa.
Mimi ni mtu niliishi Iraq.
Unaitwa Nargis? Nagris.
Mimi niliishi Iraq.
Hakuna.
Najua hizi vitu.
Na
Nargis.
Nargis.
Ah.
R lazima tuseme R. Ah, Nargis, karibu.
You understand Swahili?
I do, I do.
Okay, karibia kipaza sauti. Ah, habari ya leo?
Nzuri.
You okay?
I'm fine, alhamdulillah.
Mbona? Oh.
Umesikia? I'm fine. Alu what?
Alhamdulillah.
Masalkeri, Masalkeri, Masalkeri.
Ah. Welcome to the show.
Ah, mbona uko single?
Thank you. Well, honestly, I'm open to be with new people, but
With us?
I am most importantly,
Where, Nargis, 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 you will cool down. You will cool down. You are open to be with us people.
okay.
Sisi ni viumbe.
Yes, new people. As I said, I'm open to be new with new people.
You are calling us men people? Sisi ni people. Okay, ni sawa.
Why are you single?
I'm still looking for somebody who can most importantly be respectful towards me.
Well, last time I was respectful.
Not really. I would really appreciate somebody to be very considerate of my boundaries as a Muslim.
What are your boundaries?
Boundaries zako ni gani?
Well, my boundaries, before marriage, there's certain boundaries that I've, like, as a Muslim, have kept for myself.
Ushikwe nywele.
So I would really, for example, yes.
Like no sex before marriage? Ai. Ah. Utajioa mama.
Sorry to disappoint, but exactly.
You two are not representing everybody here.
Nargis, tunauliza swali moja. Because we have different types of men here. So since you said you're very strict on the boundaries and of course, and even your religion as well.
Yes.
Are you open-minded to even probably get involved with a Christian?
A Christian.
Yes, as long as he respects my boundaries.
Would you want him to slim?
Sorry?
Lazima slim.
Unataka asilimu, asilimu.
Okay, one more important thing. I would really want somebody good looking. Like, akisimama, people should not be like, why did she have to choose him?
Nauliza kama unaweza taka pia kuwa Mwislamu kama wewe ama baki kuwa na
Like,
No, it's not necessarily.
Ukristo wake.
That's what I said. The most important thing, I respect boundaries. What I've set for myself, as long as I respect, yes, I'm open to it.
Kwa hivyo akae strong mpaka ndoa.
Yes, he should be strong. I mean, that's what I'm looking for, for somebody to have mutual understanding with me.
Oh. Ladies and gentlemen, he was here last week, and of course, he's back again, our celebrity host. Of course, a content creator, a YouTuber, and of course, a top stand-up comedian as well, ladies and gentlemen. A man from the jungle. Let's appreciate
Tumbili!
Hey!
Mzee, umevaa nguo za last week.
Bro, umerudia nguo.
Umerudia nguo.
We, mtulie bana, mtulie, mtulie. Watajuaje ni zangu?
Hapana bro, hapana.
We, watajuaje ni zangu?
Kwanza amekelea jacket juu ndio tusigundue. Hadi ile. Hii ni ya last week.
Ni ya last week, yes, but ni zangu. Costume zangu za kuja Mr. Right, mtulie. Hizi ni costume za Mr. Right.
Bro, enda ukae wasinotice.
We, ngoja kwanza. Nimeona mko na muhindi hapa.
We, hapana.
We, naweza kuwa type yake?
No, we sija, we ni blood type. Nargis, you said you want a respectful man. A man who repeats clothes is not respectful. All right, ladies and gentlemen, are you ready for the show, girls?
Yeah.
Girls, are you ready?
Yes.
All right, so let's bring in the first suspect.
Mr. Right.
Yes. Ladies and gentlemen, Amani Makofi.
Yeah.
Makofi, makofi, makofi.
Wanangangamuso Tanga, Umsian Tol Manyanga, Bakpa Jimu nende misuli, kandi kienyeji, abakana bosi banyenyanga, abakana bosi bainyanja, abakana bosi sibakonanga bambaranga. Jia, Muluya wa Bunyore hapa.
Unasema hii episode inaenda kukua fupi.
Eh?
Hicho ni Kiluya.
Bro. Say hello to the ladies. Salimia warembo.
Hi.
Hi.
Mnataka niwasalimie kwa mkono ama?
Sawa.
Eh? Hamtaki kushika mkono wangu?
Nataka.
Hamtaki Muluya?
Wewe ni Mluya.
Unatoa hivi. Salimiana huko na huko.
Hi. Hi ladies.
Hi.
Yeah, my name is Elisha, aka Mluya wa Bunyore. Elisha Injili.
Ofu, kuja tuvumilie tu.
Aka Mluya wa Bunyore.
Kuja tuvumilie.
Ofweneke ako embarrassed, anko yake amempata leo kwa ofisi. Huyo ni anko ya Ofweneke.
Mimi nasikia ni kama macho yananiuma bro.
Ofweneke anko amekuja kwa ofisi leo. Alikuambia umpelekee mtaa ukakataa, sasa amejikujia.
Mwasi. Uko sawa?
Yes, niko sawa, niko sawa.
Let me just ask. Ulikuwa unaenda comedy show?
Are you a comedian?
Ama were you going to be a clown somewhere?
Yeah, mimi ni musician, mimi ni content creator, mimi ni comedian.
I've not heard a clown.
Umekuja kutafuta msichana. Umekuja kutafuta girlfriend.
Pia nimekuja nimekuja kutafuta mtu.
Akina hiyo parazo.
Mumuache anakaa sponsor.
Sponsor wakae hivi, maybe wako.
Hapana, huyu ni sponsor.
Ama sponsors wako wanakaanga hivi.
Jango.
Hawa ndo masponyo mnataka.
Huyu ni kababa, hebu muache.
Hebu ngoja, unajua alisema yeye ni comedian.
Wewe na utoto viatu.
Wacha tuone profile kama amechange outfit.
Guys.
Ofu, why are you
Ofweneke is feeling embarrassed.
I can't even tell what's going on.
Feeling embarrassed with 1,000 others.
Yeye ni Mluya.
Ameibisha Ofu.
Tayari anatuaibisha tu.
Aki ameibisha Ofu.
Anawaibisha na nini? It could be a costume. Anawaibisha na nini?
It's too much.
It's a costume.
It's
Not too much.
He has my tribal stick. He has my tribal stick and I love it.
We had a SpongeBob. Ladies, ladies, ladies.
He has my tribal stick and I love it.
Listen, listen. We had a SpongeBob. He came in costume. Okay? He says he's a comedian among other things. Maybe I don't think this is how he dresses every single day. Am I dressed kuja kurepresent vile anafanya? So what's the problem? Give him a chance.
Ama aseme net worth yake mademu atamrudia. Net worth.
Haiwezi saidia.
No, hakuwa anakuja comedy. Alikuwa anakuja kutafuta msichana.
Nimekuja kutafuta msichana. Kwa hizo zingine nimeweka kando.
Tuvumilie tu tuendelee.
Sawa sawa.
Ofu, tuendelee.
I know you're ashamed.
Hiyo trouser ni ndogo.
On behalf of us.
I feel you.
Uzuri.
Reserve your comments.
Nataka uangalie around.
Hiyo longi ni mbichi.
Acha wivu, acha wivu.
Haya. So Elisha.
Yes.
Nataka uangalie around kwa hao wasichana.
Uangalie mwenye unapenda.
Angalia mwenye unataka. Na ukishaona mwenye unataka, Usimwangalie direct kwa uso na usifanye any kind of symbol.
ukuje uniambie kwa masikio. Usiweke mic kwa mdomo, weka chini.
Nisikule mic.
Si ukali.
Alafu ukuja umonje rispa kwa masikio.
Tutakungoja hapa. Chukua taka ngapi?
Naangalia uso ama pia na nyuma.
Chochote yenye unataka.
Sawa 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 sawa.
Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sasa.
Hey, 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 msinichanganye bana.
Choice ni yangu, say yangu. Say hello to Mr. Right.
Wewe indumba hakuna.
Hey, omwami wangu hakuna time bwana.
Haraka haraka bro.
Maybe ni yeye, roho inasema hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Chance ni moja, usijifiche, ukishochosha
Tembea kwa haraka. Haya, angalia kwa huku pia.
Hi.
Uko wapi babe? Usiku ni yetu, love ianze sasa.
Angalia haraka.
Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Mr. Mr.
Ushaona jina? Ushaona jina mwenye unataka?
Nyuma imemchanganya, akumbuki majina.
Hey, warembo wananichanganya ba. Unajua mimi nimetoka ushago ba.
Ofisi nilikwambia.
Haya.
Mtakako nani? Unatakako nani? Unatakako nani?
Mzee hanohole wangu ah. Profile number 1.
Mimi naitwa Elisha Injili aka Mluya wa Bunyore. Kwetu ni huko Luanda. Kuna 32 years. Mimi niko into bodaboda business. Nimeandika wase kadhaa but napanga ku upgrade niende kwa taxi. Mtu anakupenda kwa shida na raha, hiyo ndio love. Whether mambo iko sawa ama mambo iko mbaya, mtu anasimama na hiyo ndio love. Nilipatana na demu nikiwa church. Mimi nilikuwa nimeokoka, gospel artist. Nikapatana na mdemu wa dunia, so tukapendana, akaniwin kutoka church mpaka kwa dunia. So nikaanza kutumia madre, nika lose focus, nikapoteza network mpaka nikaenda rehab. So rehab nimefunzwa nini nini hadi nimeacha madre. Mihadarati ni mingi, pombe, bangi, nishavuta bangi sana, tumia hata zile za kudunga, hizo zote nishaacha. Kwangu mi na prefer older girls. Nishaijaribu kudate hawa young girls but akili yangu na yao haikuwa inapatana, so sahii na prefer older women.
All right, so girls, lights on, Nargis. All right. So if you like the man, Elisha, you maintain your lights. If you don't like him, switch off your lights. Mom, before you say anything, Tahira.
Tahira, switch off the lights. Tahira, switch off.
I don't trust you.
Tahira.
No, I feel... No,
Tahira.
Wachana na mtoto.
Thank you.
Anataka wa baba.
Wacha iko on, mom. Wacha tusikie.
Mtoto anapenda wa baba.
Why? I don't trust you. Why?
No, I want to understand him. He's
What is that not to understand?
Understand nini hapo?
I want to try and understand.
Try what? Well, you're young.
Understand.
Mama, ni nini?
Unataka relationship ya mshtuko.
Nini hujaelewa? Nini hujaelewa?
Nitakuwa na suspense. Nitakuanga nina
Unashtuka. Ukishtuka hivi kuku imefika. Ukishtuka ng'ombe.
He is an open book.
Hivyo.
Umaisikia relationship inakuweka on toes. Yani uko tu zile za anything can happen. My God.
I think he is an open book.
Eh?
Yeah, see, you need to understand him. And the fact that huyu kijana, okay, the fact that Mr. Right here alibebewa akili na demu yake, akaanza kukunywa pombe, is a turn off.
Wewe ndio unafaa kuwa say kwa relationship. What do you mean a lady? What do you mean a lady anakuambia toka kanisa tukakunywa pombe and you're just following?
Niko na swali. I have a question of who. Umesema siko ubaya, umesema ulikuwa uko sure ili
Ilirudi. Uko sure imerudi? Ni kama imerudi.
Sasa niko sawa.
Walai.
Uko sure?
Haijarudi.
Juu nikiangalia
Chide, oh, Chide, your light is on.
Yeah.
Sha sha sha.
Anapenda colors.
Anapenda hizo.
From Luanda to Abuja. Ah. Now, this is the thing. What he's saying is, he was a church person. Then I met a girl. That girl was a drunkard. He used to smoke Igbo, all those things.
He drank a lot. Now he becomes
so the girl took him away from the church. So he even went
crazy, cuckoo.
Cuckoo.
Can I make a comment?
Yeah.
First of all, I love your outfit. You see that stick?
Yeah. You love such.
Hapo sawa, hapo sawa.
You love that outfit.
Listen.
Nigerian look. No, you love those outfits.
This stick is my country signature. I'm an Igbo girl. So when we see this, we respect them.
You like
It's a form of greeting. Hold it. Like this.
Hiyo ni prop.
Yeah. Oble, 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 oble.
Amependa stick.
Akona mwenyewe.
And you are giving back in the 90s. Your outfit is giving.
I bless you. I bless you.
Hey.
Hey.
Minister
of Enjoyment.
Piam piam piam.
I'm the Oga.
Me, I feel like
Guys, I like him, but I like this.
Hey.
Shh. All right, all right. You know, I saw him, then I saw the late Sam Loco Efe.
Exactly.
Ah, give me a five. I told you this one. Now, correct that it work. Ah, make I say one thing for this place. So, hey. Hey.
Sha, Sha, no comment.
Yeah, I have a comment. Hii trouser yake yenye amevaa, I hope atapata relationship tight kama hiyo hapo wewe.
Rispa.
Eh?
Na pia viatu apanguze. Sijui ni nini shida.
Viatu hata hazina shida.
It's a costume, people.
Outfit
yenyewe
Nguo ni ndogo, haimtoshei.
Judge, wait for second profile.
Haimtoshei.
Wait for second profile. Wait for second profile.
Chidera, you know what?
Okay, guys, you two have started. You've started.
Chidera.
You won't try my patience for this show.
No, it's true of Weneke.
Chidera, you see this man?
Please don't interfere.
Long time ago, you used to be Nigerian man. What happened?
Huh?
So ulikuwa Mnaija kitambo.
Let's focus on important things.
No. Guys, Nigeria.
Siku hizi ni Jaduko Kakamega.
Sadiq.
One day, unakumbuka?
Sadiq.
Yes, sir.
Sadiq.
Yes, sir.
Tuko Waluya watatu hapa. Mimi, wewe, Rispa.
Alikuwa na build career.
Wanne.
Wanne.
Nanko.
Nanko.
As per now tuko Waluya watatu. Tufanyeje? Kwa sababu ndio hii mbele ya dunia mzima. Tutajificha wapi kama Waluya?
Mimi naona labda profile ya pili itamredeem.
Haya. Second profile.
Nikipata mdema ako na kila kitu na nafanya kwa club, bora tu asinicheat, kuwe na mpaka na ajue ni mimi, ajue ako na mzee. Kimwili, pendi matako sana, mi napenda akili, mtu anajielewa, mtu ako focused, mtu mnaweza reason na yeye. Tena natafuta angekuwa mnyama, angekuwa antelope, eschusu. Hiyo eschusu inakuanga humble, inakula tu nyasi yake polepole. Nikipata mpenzi wangu ana flirt na best yangu, siwezi mpiga juu unajua kitu kama ni yako ni yako. Haifai mpigane juu ya mapenzi, juu mtu amecheat. Mkiamua ni mapenzi ni ndoa ama ni nini, kunakuwa na mpaka. Kitu mpenzi wangu hawezi fanya ni kufanya vitu bila kuniambia me as the husband. Nafaa akitaka kufanya kitu lazima aniambie. Kama ako na plans ama kwenda mahali ananiambia in advance. Maisha yangu naweza ilinganisha na wimbo ile ya Born to Suffer. Kwa hii dunia lazima tujitume, tuteseke ndio baadaye ukuje usimame.
Hakuna kitu kuja rahisi, lazima uteseke.
Yo, babe.
Ladies, bado hata tujawauliza.
Chidera, what has made you change your mind? You cannot understand anything.
Let me explain. Let me justify myself.
Okay.
First, he wants a wife, and I'm not ready to settle down.
So why are you here if you're not ready to settle down?
Wait, man, like settle down into my. You see, first, you cannot just jump into marriage like that. For me, it's a whole tradition. In my mom's culture, it's a whole tradition. You cannot just jump like that.
But see, this one you are sure that everything will be tight.
Yeah.
And again, he said he doesn't like me. I do. Once.
You have killed me off.
Did she just admit she does banger?
Once in a blue moon. Let me justify myself now.
You do banger?
No, not banger, oh, mama. No, now. Just That one that's.
okay.
It's okay. It's okay. It's okay.
Okay.
It's okay.
You know, this is the thing, eh? First impression matters, and clearly we have seen this over and over and over again. I know this guy doesn't dress like this every single day. This is a character. He is actually putting on a costume. I wish he had come here with official clothes, and then his profile, as he explains what he does, he's in his costume. I think he would have gotten a chance.
Eda has something to say.
Tumbili.
This guy, ndio, first of all, let me say ni msee wa kwanza naona anakaa tu vile anakaa kwa screen. So ni mtu mreal, ni msee mreal.
Don't fake life.
Yeah?
I don't fake life.
Kwani uko na nguo moja?
Alafu outfit I think vile mama amesema ni ya muonekano tu ya kuchanganya wasichana, cause kuna shenga amebonga pale, ukipata mtu amevaa hivi, Mluya anatumia madre, the word madre, huyo ni mtu mjanja nyuma ya tent. So the guy kuna vile anawabeba tu ufalamu. Huu si yeye, huu si yeye.
Hata ukisikiza vile anasema ni mdeep sana. Ni nguo tu ndo imetuletea drama.
Nargis, Is he not a man good enough for you?
Yes.
He's respectful.
No. As I said, I would want somebody to look good next to me. So I'm sorry.
But
The way it goes, yes, first impression matters. He would have just come dressed more classier, and then we have a whole lifetime to talk about what he's doing.
Because you don't come here dressed.
Elisha,
his outfit necessary. It shouldn't be that the outfit at the first time. It wasn't necessary.
Elisha, kuna nguo zingine?
Uko na nguo zingine?
Of course akona nguo zingine.
He would have come dressed more classier.
Aya. So Elisha,
mpeni chance aende abadilishe tumuone.
We unaweza oa ama kudate Muislamu?
Yeah, naweza.
Unaweza?
Yeah.
Kwa hivyo wewe religion si issue.
Religion kwangu si issue.
Eh.
Juu hata nikisema nioe, mimi ni Mkristo, nikisema nioe Mkristo alafu tusumbuane, labda nimepata Muislamu ndio tunaingiana.
I like that open-mindedness. I like that. I like that. All right, who was the dream girl?
So the dream girl was Eda.
Mluya, na uko traumatized. Mluya. Alitraumatiziwa na Waluya huyo. Na mnamletea Mluya mpende.
I'm allergic to Luya man, but I can compromise.
Eh? Ati you are what?
For the likes of like Ofu and Sadiq, I can compromise.
Oh, really?
Following the articulacy, The grooming.
Ofu.
But no, you see, have you seen my English? Like in a flow, Baba.
Wewe wacha tuongee kidogo.
The microphone. My English in a flow. Common Kiswahili, you can't represent yourself. Utamapenda watu wako na nyash. Hii ni nyash, baby boy. Hii ni nyash. Unataka akili. Umejua mimi niko na akili. Hii ni nyash. Umesema hutaki watu wako na nyash. How come I'm your dream girl? No, I feel so embarrassed.
Alisema kwa video hapendi.
I feel so disappointed.
Aya.
Eda, huyu tumbukie mbukinya arudi Luanda ama
achukue Shidera.
Yeah.
Eh?
Oh my goodness, guys, I cannot handle this. Omwami. Basi ya mwisho kwa karibu kutoka. Ladies and gentlemen, we will serve the shepherd. This is Hello Mr. Right Kenya.
Thank you, sir.
All right, microphone.
Welcome back to Mr. Right Season 4.
All right. I don't know. I feel like I like the new song. I like the new song. Hebu Sadiki ngoma tena.
Chezako.
Vibe ni tight, it's on fire, love it correct. Eyes for eyes, vibe ni tight, it's on fire, love it
Mom, ni jokes. Mom, ni jokes. God damn.
No, I don't have a problem. In fact, I was telling Rispa, you are a very good dancer, but half the time you're just goofy.
Anaingiza ugali mingi huku kwa nini alafu ai.
He's a good dancer. Me, I just want to ask Ofu, is there a reason you did not introduce my other son today? Is it because the last week he stole the show?
Oh my God, no, I forgot.
Are you sure?
No,
Me, I think it's because all the girls wanted him. And you got Felix and you refused to introduce him today.
Guys, mom,
you see, your brother.
Mom. Can it be known?
Alikuja jikoni akaniambia tu mimi peke yangu hata leo sijaintroduciwa.
Can it be done that I don't do Kenyan girls?
Acha mimi nimintroduce mom.
Thank you, Rispa.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen. Let's appreciate my brother DJ Sadiq.
Sadiq, si unaona? Thank you for letting me know.
Nimeona.
Sometimes your brother, wacha tu.
Ananionea, si ndio?
Amelia kutosha wewe.
Basi nilisahau. Seriously.
Hiyo ni competition ya ndevu unajua.
Ya ndevu eh.
Mama, umesema you don't do Kenyan girls.
Eh?
Umesema you don't do Kenyan girls. Ama nimesikiaje?
Hiyo ilikuwa kujiprotect.
Tangu aende London nakwambia tuko na problems.
We? Naweza salimia co-host wako?
Salimia hata mrushane. Si kitu mmezoea.
Nisalimie basi hata kama uko ni introduce.
Niaje, aki nilisahau.
Uko sawa?
Niko sawa bro.
Sasa.
Umeona kitu imefanyika hapa?
Nimeona kitu imefanyika mam. Na si mara ya kwanza ama mara ya pili ama mara ya tatu.
Yes.
First impression imekuwa inaleta shida several times.
All the time.
Either utasikia nguo either imeraruka mahali ama kiatu imeleta shida ama nini.
Lakini ya leo.
What is the importance of hiyo usafi tu na grooming na kukaa fiti as a man and a lady as well?
Yeah.
Okay, other than kuonesha kama wewe you respect yourself, other people don't know you. Okay? And if you want to grab people's attention, because when you meet somebody the first time, you have like 50, 30 seconds. Wanakurule out. Either ni mtu anataka kuengage na wewe ama la. So hii mambo ya, oh, mimi ni artist, we understand that. We will see your profile. Okay? Njoo hapa kama mtu unataka kugrab attention from all these beautiful ladies. Even from outside, if it's not just about Mr. Right. Nje huko. Najua inaenda vile unakaa, vile nguo umevaa, ile gari una drive, mtaa, lakini the first thing we see is your appearance.
Yeah.
Make it presentable.
Okay.
Hapo sawa.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
Thank you very much. You know, I
Okay, ladies, let's welcome our second contestant, Mr. Right.
Wapi makofi yake, wapi makofi?
Nimekuwa nikingo, ishoni fire, love it go right. Eyes to eyes, bite Ishoni fire, love it go right.
Karibu. Say hello to the ladies.
Oh, hello, Mr. Right. Uko wapi, babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello.
Haya, nini inafanyika hapo?
Say hello to Mr. Right. Hey. Maybe ni yeye, roho inasema hii si mchezo na tapenzi ya kuitema. Chance ni moja, usijifiche.
Are you okay?
I'm okay.
Welcome on the show.
Thank you.
Unisalimi?
Oh.
Stop kutetea.
Okay, I need to understand, and I'm speaking to a technical team that handles our auditions of Mr. Right. Was there a defined shoe that people should wear?
Height and
I'm now starting to get confused that everybody has the same shoe.
Ama hizi ndo zinapatikana kwa soko peke yake.
Si soko.
They are the cheapest.
They're the in thing.
Za Gikomba.
No mami unakaa wetu wewe.
Una assume tu ni Mluya. Did you call him Omwami?
Are you Luya?
Yeah, I'm a Luya.
Oh, Oh jeez.
But
Oh jeez. Kwani nakani Waluya hawezi kujipatia ofu? I'm catching feelings. Ofu anike.
Wamelipa kutumaliza. Wamelipa kutumaliza baba. Wamelipa kutumaliza.
Ofu Ofweneke, I think there's a trend.
Yeah.
There's a trend. It looks like our Luhya brothers are not able to do these things on their own.
Yeah.
Probably Maluya mwenye ana accent, so I'm unique. Eh?
Nigga, you're trying to deny us. Wewe ni Mluya.
Okay.
Hana accent.
The only Luhya with no accent. Eh?
Nani yako nayo kwa? Sisi na upo.
Excuse me, you hear anybody with an accent right here?
Unataka tuanze?
Nigga, please. Nigga, please. Yo, you don't know us.
Hata pengine hajui Kiluya, hajui.
In fact, you're not Luhya. In fact, you're not Luhya.
We have denounced you.
Yeah, we denounced you.
It's fine. No problem. No problem. He doesn't have to know Luhya just because he's Luhya. He could be a town.
Amesema.
Angalia huko.
Na mabawa kwa mgongo.
Okay, since you ain't got no accent, all right?
All right.
I want you to look around at these beautiful chiles, all right?
And
just take a look. Who is your dream girl? Then tell us to the ears. Don't be like the other Luhya.
Fire, love it correct. Eyes for eyes, vibe me tight. It's on fire, love it correct. Oh, hello, Mr. Right. Uko wapi, babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say yangu.
Right here, you've gotten? You've gotten the name?
You got the name?
Whisper it in my ear.
Just whisper it. Don't shout about it, y'all.
Don't shout, don't shout. Oh, all right.
Girl, is that what you want, bro?
Oh my God.
Is this you want that?
Is that how you pronounce her name? That's so dingy.
Can you stop bullying this guy because he said he doesn't have a Luhya accent?
Hajui hata kupronounce jina na anasema na accent. Eh?
No, he doesn't dig.
That is how it is pronounced, actually.
No, really.
No, how you don't know that? We know that. We're in the show. We're in the show.
Come on, guys.
1,000.
No.
Give him a break.
No.
No, what? No, what?
Who is the mshamba here?
Mimi nakwambia Rispa amecatch. Rispa amecatch. This guy is dead meat.
No.
Ngoja amesema hiyo jina baadaye.
Haikuwa ikuwe personal.
Mwanzo amesema sikutetei huku ni
All right, come inside over here.
There.
Look at you, boy. You couldn't get a wife for yourself outside there with an accent. Now you come over trying to look for a wife. We're going to help you look for a wife. You're trying to deny us?
Okay.
No, he trying to deny us, y'all. Haya. Angalia mbele. Si ushaangalia wenye unataka ukapronounce jina vibaya. Profile number 1.
Kwa majina naitwa Patrick Barasa, hometown ni Busia, kutoka Utawala, trainer of Taekwondo and I'm also a high school teacher by profession. Nataka tu dem calm, hardworking, msee anaweza tafuta na mkono yake, si amekaa tu like everything is all about babe ni babe ile babe hii, no. Love at first sight, yeah, I believe it because of the physical appearance and the nature of how the first approach, the first impression msee amekupea ama dem amekupea. The most romantic thing nimefanyia them it was on a Valentine. I actually sacrificed, nika buy phone, nikamsurprise manzee na phone, nika print jina yangu kwa t-shirt, nikamgift. The most interesting thing that you should expect is that I'm one kind of a guy that is always very ready to listen. I'm so friendly, like mi ni ule mse sinanga maneno mingi, mse calm.
Ofu. Ofu unafikirianga wewe ni romantic. Umesikia maneno? Eh? Alienda akanunua tishu akaandika nyuma I love Nanjala. Wa.
Sadiq hajasema hivyo, amesema jina yake.
Aliandika yake. Hiyo hata ni worse. Hiyo ni worse.
I am Barasa woman.
Aya.
Ladies, lights on.
Aki Waluya. Waluya. Aya, put on your lights, put on your lights.
Kama unapenda paro,
Wachilia kalia lighting.
Kama umpendi paro,
Zima hiyo kitu. Wale.
Onako Tiffany, simwamini.
Oh, Mungu Baba, tunakuombea. Kama Tiffany lighting yake bado iko hai.
Utakufa bro.
Utakufa.
No, actually this time I think Tiff could be onto something.
Shamba mang'ombe zote.
This is not a content creator. She doesn't like content creators. This is a teacher and a gym instructor.
Ni mwalimu. Mwalimu.
Mwalimu
Taekwondo, taekwondo.
Unafundisha
Ana lift wa taekwondo. Oh,
Mwalimu wa taekwondo.
Unafundisha nini?
Ni taekwondo, si gym actually.
Fanyako.
Ah, sorry, taekwondo.
Fanyako.
Na ni mwalimu wa taekwondo ama unafundisha shule pia?
Fanyako kitu.
Fanyako, fanyako.
Fanya kitu.
Si nya, hizo. Fanyako.
Hey, si mumeput on the spot.
Fanya.
Okay, give them a move ndo they stop being.
Bora usirarue roho.
Aha.
Mpaka nime feel vibrations.
Aha. I love this guy. Oh, Ofu, don't try. Ofu, don't try.
Itapasuka katikati.
Don't try, Ofu. We know you can do it.
Kuna level unafika kuna level unafika, kuna yenye unatoa mara moja.
It's okay. Calm down.
Kubali tu.
There's a level you get to whereby unaitoa tu.
Hujavanda wewe.
Baadaye imefika hivi anakuja tu tu tu. Tiffany, Tiffany, Tiffany. Upeleke mtoto wetu pole pole. Hiyo kitu unataka kusema usijaribu, utameza hiyo polkam.
Wewe hujaona sha huko ameasha taa bado?
Eh?
Sha.
Kata, hey, sha. Unasema sha, unataka sha ifanye kule Bungoma?
Hii yake hapana, najaribu tu nataka kuona second profile kwa sababu hiyo teke anarusha kaa kifaranga. I think ni effect za kukaa western sana.
Oh my God.
Na vile ameitupa vizuri.
Ati amesema ati anarusha kama shimenywe.
Usidharau taekwondo.
Si ndio
No.
Si bwera.
Umefanya poa.
Tiff, what's up, good girl?
Hi.
This is a nigga, bro. This is, you know, he got
Hi.
Sasa.
everything.
Wapo.
Kai, niulize.
Uliza.
Ukiongea banda kuma masikio.
Okay, uko okay, umevaa poa lakini we ni mfupi. Alafu hii trouser kuna vile hapa nyuma inakaa funny. Hebu penduka.
Na unajua wezi ni wateke kama trouser imenini.
Imeshikana kama ya
Lazima trouser iachane.
Bwela bwela kama kichungu ya tingatinga.
Hebu toa miwani nione macho.
Ah. Wewe pia.
What do you teach? Is it history or CRE?
Taekwondo ulikuwa wapi?
No, amesema pia ni high school teacher.
Yes. He teaches taekwondo.
I'm a teacher. I'm a teacher of physics and chemistry actually.
Why?
See?
No.
Bana niko Mluya amesoma.
Why? Why?
Why not?
Why will he teach?
Gani?
Why will he teach chemistry?
Mwalimu wa physics.
Yeah. High school gani?
Ako na maakili mingi.
Ako na akili.
Bro, usijitetee pia wewe sasa.
He has the looks. He has a good job. You understand?
Na iko na pension.
And he doesn't have an accent.
Na anajua taekwondo.
Na walimu wanalipwanga ngapi?
Ina vary.
Sasa iwe ni Sasa hiyo ni khatipi ama?
Wa chemistry ni
Ah, hapana.
Amekuweka kwa
Uko internship.
Kwa internship actually.
17,000.
Si 17,000.
Hiyo ndo nategemea.
Si 17,000.
I know.
Tegemei hiyo pekee.
It actually, my salary ranges from listen.
Taekwondo labda ni ya home shago.
My salary
Si ungoje siende na
Wait, ladies.
My salary ranges from actually you want me to tell you my salary?
Because we will still know.
It's impossible, you know.
Iko online.
As a wise man, you never tell.
Bro, mshahara ya walimu inajulikana.
Walimu iko
Sema
Tumeongezwa increment.
Pengine ni private school.
No,
Tunajua imeongezwa, tuambie.
Pengine ni private school. Private school hawalipi kama government.
Actually.
Is it private? No.
Ma'am, hata si pengine ni private school.
You see?
Yeah.
Pengine hata shule ni yake.
Inaweza kuwa. Ana own the school.
Haya.
Alafu mwenye nataka kujua sana angoje akichaguliwa. Hiyo ni privacy.
Haya.
Thank you, Mary.
Thank you.
Haya. Profile number 2, watu wa primary.
Cannot fight for love because I believe love comes automatically. Hakuna venye nitaanza kupigania love. Love, dem akikupenda amekupenda, ni hivyo tu amekupenda. Na kizapatiwa ticket naweza fly in Nigeria. But Nigeria is the most populated country, so just want to interact with them. Alafu unajua pia hao ni wasi wengine, they are unique in their own way, so want to learn their culture. I want to have that culture shock ya Nigeria. I can forgive cheating. You know, some mistakes are made and maybe they are out of circumstances. If explained well, naweza samehe. Nishai baiwa saa. That is actually the most expensive thing dem amebuy. It was 2,500. It was actually a smartwatch. The ladies that I'm going to meet, in fact, I'm the best and I'm the perfect Mr. Right for you. I'm coming for you. I'm the perfect Mr. Right. If We can match, well and good, but hope we are going to match.
Onadike, ah, Onadike, ah, Onadike, ah. The boy has said, bring back the life first. Bring back the life first. Bring back the life. He has said he won't go Nigeria. He want to learn the culture. He want to be surprised.
Culture shock.
Oh my God. Which one do you like? Igbo, Hausa, Edo? Because me, I'm Igbo.
He doesn't know that much.
You don't know that much. Don't worry, I don't mind. I can take you, fly together. Or we can do like this. See, look. Disappear.
Oh.
I don't want to go with you. I don't want to go with you. You've done it next to me.
Unfortunately, that cannot work. Because, you know, actually, I personally don't believe in such superstitions. Eh?
Mm.
Yeah, I'm a Christian, by the way. Yeah, and a God-fearing man.
It's even getting better. It gets better. I hope this guy doesn't leave empty-handed.
And he's very eloquent, ma'am.
He is a catch. He's a catch.
Bro, you might not subscribe to it, but you must also have of the reality that it's in existence. Where there's light, also darkness exists.
Zimenita.
All right, lights out, lights out. All right, Tiffany Gata Sharp. If you like him, maintain. If you don't, off. Yeah.
I am so disappointed.
Gata, huyu msee ako na pension.
I am so disappointed.
Huyu msee ako na pension.
Najua, my parents both are teachers.
Oh, trauma.
Alikuwa amenipendeza, but to me, love doesn't come automatically. You grow pamoja. Ukingoja ije haitakuja. You have to grow pamoja. Love
Si ako ready ku grow.
No, yeye amesema love comes automatically. It doesn't. If you wait for someone,
But you could have gone to change his opinion. That's what he knows. You know, and I'm sure it's from his experience.
Yeah, his mentality. That's what he knows. I don't like the thinking, no.
Which lady had he picked?
Ngata.
Nkatha. You broke his heart. You gave him a hug. You said use the man. And then you dumped him. And he's just like your parents. He's a teacher just like your parents.
Hautaki pension izunguke kwa family.
I'm saying I'm a therapist, psychologist. So when I listen to what you say and I judge you from your thinking, you know. So unajua. So ukishasema unangoja love automatically. Me, you wait for me to automatically love you. No, it doesn't go like that.
Yeah.
For me.
Okay, then don't understand the hug. Just hug him.
So angesema automatic ungemchukua?
Oh. Imagine, in her highest heels, he's still perfect.
Mwalimu na mtoto wa mwalimu. Wazae mwanafunzi.
It's unfortunate.
Wazae mwanafunzi.
It's unfortunate that mwalimu ametoka bila mwanafunzi. We will see after the show, ladies and gentlemen. This is Hello Mr. Right Season 4.
Thank you.
Wapi makofi? And of course, welcome back, welcome back, welcome back.
Welcome back to Mr. Right Season 4.
My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke.
And I'm Mama Nyota, Risper Faith.
And of course, alongside DJ Sadiq, Mam Getun Mugari, of course, our guest at Tumbili live on the show. Ladies and gentlemen, it was unfortunate he left without a person. Our hope and prayer that the next person will actually leave with a Mrs. Right, all right?
Yeah.
Ladies and gentlemen, Risper, take us away.
Let us welcome the last Mr. Right for the night.
Wapi makofi? Hey, how are you? Karibu sana. How do you do?
Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say hello. Say hello to Mr. Right.
Da, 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 da.
Inasema hii si mchezo na tapenzi ya kutema. Chance ni moja, usijifiche.
Take him as well.
Ukishoto shatu usibishe.
Hey!
Going to sleep here today.
Mama, umeona?
It's going to be a long
Chidera alikuwa hivi ati.
Chidera mpaka amejivuta eyebrow moja na hajui.
Ofu kiasi tu.
Now, no expose me.
Ni nini? What is it?
Tyra, stay, stay.
Tahira what? Tahira what?
Relax.
Yes,
What do you want?
Kitu moja tu.
Nini hiyo?
Naweza kuguza kifua yake.
Lakini wewe uko na kifua.
Wewe guza Ofweneke to move on.
Tumalize historia. Come.
Please don't encourage her.
Ai, no.
Do not encourage her.
No, are you okay? Please consent, consent, consent. Are you okay?
No.
Afanye pole pole.
Shida wanaume ni hiyo.
Usikubali. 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 Wewe Tahira, rudi huko.
Haya, fanya tuharakishe mambo ya kifua.
Kaya kiacha.
Moderation.
Ishikilie haraka tu.
Usishike na umalize yote.
Oh.
Oh.
Rudi huko.
Kasichana kako na nje.
Watoto wa TikTok.
Mam. Mam.
Yes.
Afanye hizo vituko zote alafu azime taa.
Hata zima, mimi namjua huyo.
Nani huyu?
Namjua huyo.
Huyu na Tiffany.
Hata zima wewe ngoja utaona.
Tiffany wewe unataka kushika nini miguu zake? Nywele.
Ofu kuja tumkaribishe. Welcome. Unaitwa nani?
Ndugu yangu. Karibu sana.
Kila mtu anakutaka.
We, hapa hivi.
What's your name?
My name is Sam Amir.
Sam Amir.
Yes.
Sam Amir.
What do you do?
I do software engineering.
Software engineering. Yeah. Fantastic, fantastic. Yeah. It looks like you're already winning hearts.
Ngoja kidogo.
But my brother.
Acha niwaulizie madada zangu, uko na gari?
That's basic.
It's basic.
Wow.
Yeah, I want you to look around these ladies. I think in a span of 3 seconds. Check amongst them who would make a perfect dream girl for you. Once you settle on one, please don't signal her. Let her not know. It's a secret between you and yourself. Then come and whisper into Risper's ear. Let's go.
It's on fire, love it correct. Eyes for eyes, vibe ni tight. It's on fire, love it correct. Oh, hello, Mr. Right. Uko wapi, babe? Usiku ni yetu, love ianze sai. Ni moyo wangu, choice ni yangu, say yangu. Say hello to Mr. Right.
Aya. All right.
Soka kando fu. Mimi najua you'll give out the secret.
Kwani ana bargain?
Wacha nikae peke yangu.
Ana bargain na Risper nini?
Nee. All right. Babe. What's happening there? What's happening?
Alikuwa amechanganyikiwa kidogo, lakini akakuja aka make up his mind.
We thank God. Aya, my G, simama hapa tafadhali. Exactly hapa. Profile numero
Mimi najulikana kama Amir, natoka tu hapo Kiambu Road. Mimi ni software engineer, lakini napenda sana music na production. Niko na a lot of hobbies. One of them ni kubox. I like hyping na kurev. Mapenzi kwangu ni care. Hauwezi sema unapendana na mtu na at the end of the day you don't care about each other. My love language is gifting na caring na quality time. Au mademu sema ati watu wa gym hawanaga shughuli, ati wako na physical, lakini unaweza taka tu atujaribu tu siku moja. Naweza muonesha dust. Most romantic. Nimewahi nunulia dem ring, nimewahi peleka dem Diani, tukaenda tuka have fun, nikamnunulia dress. All this time hakuwa hata na shopping yoyote. Nilimtoa tu kwa ofisi na nikamwambia we are going on Friday. Lakini moja yenye naifeel, nimewahi travel almost 300 kilometers kuona tu denge na kuenda akushika simu yangu. Hiyo naye nadhani it was the most romantic thing nimewahi kwa life yangu. Yeah, naweza date dem mwenye ako na mtoto mimi, as long as anionyesha ako na potential ya ku develop life na mimi, because at the end of the day uko na mtoto, so you have to have very sharp mind. Nikikufungulia kitu ama tukisema tunafanya ABCD, tuko na maplan, come through. Usikue tu uko tu hapo.
All right, ladies, lights on.
Lights on.
Uniachie huyo wake.
Kama unataka kwenda Diani, wacha lights on.
Uniachie.
Kama unataka kukaa town, zima taa.
Guy. Aki niachieni huyu guys.
He's
Wangu huyu. Guys.
Wangu enda. No. He's mine.
Mine.
Wanataka upelekwe Diani.
Hapa kuna shida hapa. Kutakuwa na shida hapa.
Tiffany, unajua Tiffany hana passport sasa.
Mnipatie ruhusa ni mtu hapa nywele yenu mmoja mmemwachia.
Tiffany, by the way, Tiffany doesn't like the most popular guy.
Eh?
Tiffany would not go for somebody who everybody's fighting for.
Yeah.
I've noticed.
Yeah.
Uko insecure girl.
Hapana.
Ujiamini.
Haujitrust.
Ujiamini.
Siwezi pigania mwanaume.
Wewe si mrembo.
Siwezi tikia. Outfit iko sawa lakini ifai kwenda na hiyo kiatu. Hamtaniambia nimesema. Nimesema. Hiyo kiatu abadilishe iende na hiyo outfit.
Tiffany.
At this point, wababa wako wote watembee mguu tupu.
Hapana, I don't love those shoes. Anasema ako na gari, upgrade hiyo kiatu.
It's not, guys, let's move on. With Tiffany, it's never about the shoe.
Yeah.
She will find something wrong with the most popular guy. So let's move on.
All right. Nagris amezima.
Ama utafute viatu.
Kuolewa na kiatu.
Hapana, sitaki hiyo.
Ama ana prefer viatu.
Amezima.
Ah, Nagis.
He's nice.
And he's Muslim.
And he's presentable.
Personality, Presentable, everything, but
what?
Don't you think he's a bit too outgoing?
Oh, I love outgoings.
Oh,
Jitete, bro.
Who doesn't want to be seen?
Jitete.
Tell us.
We are certainly going to have boundary issues in future.
Life is for the living.
So I would rather.
Life is for the living, you know. You have to enjoy your life.
You don't like going out?
He's too outgoing. He's too comfortable with each and everyone. And I don't think in future I would appreciate that. There are many other ways he can do that.
Whatever it is, hata hawajali, bora he's a human being and he's here. All right.
Ako na gari na anaweza kupeleka Diani tosha.
Bas, kwani ni nini ngine wanataka?
Anaweza kuchukua juu.
Na ako na kifua. Haya, ladies and gentlemen, profile number 2, let's go.
Wanaume wamenormalize dem kuact ka brat ama kuact ka yenye she doesn't care ama she's out of reach. Kama chali na uko na dem, mnatakana ku reach in a level of agreement. Wote mbehave kama yenye mko very mature so that mkuwe na something yenye mnaweza call it good and holy and nice, kitu yenye mnaweza celebrate. Kwa nyumba, I think decision ni zetu wote, lakini at the end of the day I'll have the final say. One thing that can make me walk out on a date ni bad vibe. When you are off the vibe, I don't think we can even spend more than 2 minutes. Nikisikia tu vibe yako na yangu iko hivi na hivi, you're not positive, you're not energetic. So what are we doing? I'll walk out.
Very straightforward, all right?
Wale wa Diani?
Haya, maintain the lights. Wale wa Shamakhokho.
Zim.
Diani tunaenda.
Oh, wow.
Finally.
Lights back on.
Wow.
For once, ma'am.
Mary ameamua hivi.
Mary ameamua. Naona. We, okay.
Tasha.
Yes, mi nimefurahia sana. By the way, wacha nikwambie, Tiffany, what you said, your opinion counts, but it doesn't matter. What he's wearing is not a problem because hatembei ana fly. That is why he doesn't care about the shoe.
Na ku understand juu na gari.
Haya, Tumili. Jamaa manze ma likes zake ni mingi leo kwa algorithm.
Hapa kutakuwa na kilio.
Basi.
Ningeomba tu kama wewe ni dada na pia unaona yes unamtaka but unajua tu hakutaki, unaweza zima pia. Ndo tusilie huko mbele. Tuachie wale wanatakikana nafasi.
Unajua Tumbili imekuja kurealize unajua machali. Machali si uko nga realistic. Tunajua yenye iko kwa ligi yetu. Like pia madem pia hujifanya ni kama hawaelewi. Lakini na mali pia ndaka hawajuangi pia kuna chali pia iko ligi yao.
Yeah, wako hopeful.
Ukiona kidogo pia I agree with you my brother. Ukiona pia huyu jamaa yuko ligi yako pia.
Unaona kama ni Nagisa ama?
Nagis.
Alijiondoa juu boys ni wa kutembea tembea, hawezi shinda Parklands asubuhi mpaka jioni. So ameamua kujiondoa.
Claret,
mimi naona hii vita ajitoe tu.
Asijitoe. Unajua wanaume pia tunakuwaga unpredictable. Hiyo ndio inaweza kuwa type yake.
What do you like about
unajua pia machalia tupendi vitu zinaonekana sana. Kitu kugongewa ni ngumu.
Private,
The reason as to why I've not switched off my light is because The guy looks nice. I love his outfit, despite the fact that Tiffany says this, Tiffany ana describe viatu zake ati ni mbaya. Mimi I like hizo ni label kwanza. Another thing, venye anapenda, he's an outgoing person.
Are you?
Yeah, I am. Yeah, so alafu tena ametaja anatoka Kiambu Road na huko ndiko mimi natoka. So tunaweza vibe. So unaona sitakuwa natumia fare mob.
Rispa, mimi
All right. All the girls that their light is on, come. Hey, Eda.
Vibe ni tight, it's on fire, love it correct. Eyes for eyes, vibe ni tight, it's on fire, love it correct. All hello, Mr. Right.
Rispa, uko na job leo.
Ngoja jibambe.
Mama, ona, Eda, we, Eda, stop. Eda, mama, ona, Eda.
Tahira, you are not there first. You didn't get there first.
Okay.
Okay, so nobody should be in front of him. No one should be in front of him. You can be behind him, next to him.
Kuja usimame basi hapa.
Wakati wa machozi ni sasa.
Kwanza nguo yako ndo ina scream sana. Amesha kuona bam. Simama hapa. Simama hapo. Hivyo.
Hata watu hawajali nywele.
What did you do?
Okay, so ladies, behave. Behave.
Okay.
First of all, let him come to the front. The guy has to come to the front. Make a nice line. Make a nice line next to each other.
Behave yourself.
Saisi tushatoa chali.
Kwa line.
Simameni vizuri.
Okay.
Like good girls. Okay.
Simama pale na Rispa.
Kuja huku hivi ndio kuwe safe.
Aya.
Mimi sikutaki.
All right, ladies, it might be all of you or apart from one person, the rest of you might be going home.
I don't think the Mrs. Right he's picked is not there.
And this one, Nataka audience inisaidie mguess na alipick nani? Huh?
To guess.
Nataka audience inisaidie kupick. I mean kuguess.
Can I guess?
Yes, ma'am.
Yeah, I love you all. You know that, eh? I love everyone there, but I think I may pick Grace.
No.
Hakupick Grace? Tumbili Grace.
Acha niwapatie clue. Anataka mtu outgoing mwenye atenda naye madiani, ma outing. Nani hapa hivi anakaa ma outing madiani diani? Eh?
Oh, usiniambie Nisha. Usiniambie Nisha.
Nuh-uh.
Watatu.
Okay, one last guess, ma'am. Ni wewe. Eh?
Patie mic. Eh?
Nani?
Grace.
No.
Nani? Eh?
I think she'll took Tahira.
Hapana.
Tahira.
Huku wa mwisho.
Okay, eh. Kaa vizuri bro kwa TV.
Hapa ni kama Ni kama alichagua Natasha.
Eh? Natasha.
Yeah, you're right. Natasha, take your man.
Oh my God.
Natasha.
What? Natasha, you won.
Amini. Wait, Natasha, road trip imeiva. Summer tides.
Bwana Natasha mwenyewe
What's going on?
Umeshtuka?
Amini. Oh, boys ame change mind. Boys ame change mind.
Aya, the rest of you back to your podiums.
Asi ameona ameona hujaficha tattoo.
Atavuta kama hataki. Atavuta kama hataki.
Natasha.
Endeni tu kwa podium zenyu.
Okay, so ma'am, kuna shida, kuna shida.
Enda toka hapa.
Kuna shida.
Yes.
So at first alikuwa amechagua Natasha.
There's no hope.
Lakini vile amemkimbilia kama mama kumbe kumbe. Ameona uko desperate. Amesema anataka kwenda nyumbani hivyo.
Wait a minute. Wait just 1 minute.
Unafaa viboko.
Let me have a man to man with him.
What?
Give him the microphone, give him the microphone.
Ameshtuka.
Patie mic, patie mic.
Ameshtuka.
Bro, explain yourself. Explain yourself.
Let me get this right. Umekuja, ukachagua, na yeye pia amekuchagua, na saizi haumtaki.
Anitaki.
Please give us an Give us
Inawezekana, inawezekana.
Mom, that's a turn off. Mbona amenikataa? It's a turn off. Bye boy.
Unajua, cheki,
Okay, guys,
I'm catching feelings.
Akichagua kuwa ameona nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
No,
Before we get to what Tumbili is about to say, since when have we made it look like it's only women who should reject men?
We need to understand why he came here in the first place. He did take a pic.
That's what That's what he explain.
He did take a pic. Okay, please explain. I can't wait.
Baba, explain yourself.
Please explain.
And please, my G, you have every right.
Okay.
Yes.
Thank you very much.
Thank you, Baba.
These ladies are beautiful. It was hard. But eventually, I'm looking for something deep. Yeah. And what I've seen.
It came out.
Yeah. I'm looking for something deep. At the end of the day, I did not. Okay, they have very attractive looks. But what I'm looking for is not what I experienced here.
It's okay.
Yeah, that one.
It's okay. Bro, man, I respect you.
Ukiambiwa mufiche kierere.
It's okay. That's how we do it. Bro, niko kwa hiyo barabara tukikutana mahali tuchape drinks hapa BND. Bas. Sana sana.
Tupatane jioni.
I'm as heartbroken as Natasha.
No. Tunakaaje ni kama tunafanya tu kwani ati si pia sisi hatuwezi make decision. No.
We are giving you the chance to make decision. We are giving you the chance to make a decision.
And he has made.
Nobody forced him. Nobody forced him to pick Natasha.
And he has made. And he has made.
Aliweka gari mafuta kutoka Kiambu Road akakuja hapa only for him to say no after he picked and he's been picked.
Hakuwa ameona ile kierere, sasa ndio imejitokeza.
Kierere gani?
Okay, fine. Mr. Right.
Mr.
Mr. Right.
Come back.
Mimi nasimama na mwanaume mwenzangu bana, kama staki staki. Mnatuforcingi hapa, mnafanya wana.
Ametupotezea wakati, anatuvunjia roho msichana wetu.
Maji, what is it about Natasha that made you change your mind? What is it about her that made you change your
She just hugged you.
Yeah, but there was so much competition. Yeah. When my eyes meet you, I think she knew from the first time. But then what came up later, it was a bit...
What came out? What came out?
Yeah, that's what I'm trying to that's what I'm trying to explain. You see, I didn't pick any other person. Yeah. But what came out later was it was like a grab. You go, you get? It was like a grab now, and that's what.
Umeshtuka kidogo, tukupe time.
I think that's my decision.
Okay.
No. Your tattoos are good. Your tattoos are good. They're actually very sexy. You have very sexy tattoo, and you're beautiful, and I like your body.
How do you feel about this, ma'am? Rejected?
I feel bad, heartbroken.
Don't feel that.
Have you ever been
You still have
I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry.
Still have worth.
Don't worry. Don't worry. Yeah, I'm sure. I'm sure you'll get right.
Umewahi rejected before?
No.
This is the first time.
Yeah.
This is the first time.
Yeah,
so it's gonna go down in history.
Sorry.
I am so glad you broke our girl's heart.
Don't worry.
I am so glad you had to travel 300 kilometers to be rejected.
Yeah.
I'm happy.
The way you're touching me,
I'm happy.
That's personal, but no worry.
No, it is personal to her. It's personal to her.
But I don't have to take her because you said I did. I have to. I don't have to take anybody.
Bro, uko sawa. Kukata Iko sawa.
Yeah, I don't have.
Guys, hujawahi
Iko sawa.
Sijawahi kataliwa before.
Umedate mara ngapi?
Nimedate two guys.
Two guys.
Yeah.
How was the experience in the last one?
Bad, bad.
Bad, bad.
Alafu sasa huyu amekukumbusha hiyo ya kitambo.
Kwanza anakaa my type. Meunga.
Amefungua kidonda ya kitambo.
Unaona hapo kuna faisha Rispa analia. Na Rispa aliagi.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
What would you tell him? What would you tell him?
Second chance. Ndio huyu hapa bado mwambie.
Apewe chance.
No, sitaki second chance.
Apewe chance.
Good girl.
Atafute mtu kwa audience.
Good girl. Natasha atapiki na aridi akule matapiko.
It's okay.
Apewe chance.
You'll be okay. You will be okay.
I have three. I have.
Toa huyo chali kwa stage. Toa kwa stage. Toa kwa stage.
Yeah, I like that. Now you are real. Now you are real. Now she's real. Now she's real.
Yeah, boy, bye.
Enda sasa. Enda
I have many pairs. I have many pairs.
Hiyo gari hata ni ya kuhaya.
Enda tengeneza software.
Aida tengeneza software.
Did that just happen? Did that just happen?
Acha kuringa nayo. Amehaya kuja turinge nayo.
Niliwaambia hamkusikia. Oneni kierere. Natasha, oneni. Natasha, kierere. Niliwaambia hamkusikia.
Ladies and gentlemen, you can always get this drama on from your home of love, Hello Mr. Right Season 4, by downloading the StarTimes on app. Or if so, you can also go to the nearest sales shop and buy yourself a StarTimes decoder and tune in to Rembo TV, right?
Yeah.
Let's close the show.
Walking red flag. Thank you guys for watching us. A big shout out to Mama Gertrude over there.
Oh, wapi makofi.
And of course, a big shout of course to my brother, the one and only Tumbili.
A big shout out to DJ Sadiq.
And of course, to my ladies.
And we've been your host for tonight. I'm Mama Nyota Orispa Faith.
And also, of course, my name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Frank is my name. Of course, remember, Hello, Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Have a good night, Africa!
StarTimes. Enjoy digital life.